Jumla ya wanafunzi 1,008,307 walifanya mtihani wa kuhitimu elimu ya msingi ikilinganishwa na wanafunzi 937,077 waliofanya mtihani huo kwa mwaka 2019, ambapo kati yao waliofaulu walikuwa na sifa ya kujiunga na masomo ya kidato cha kwanza walikuwa 759,737, sawa na asilimia 81.42 ya waliofanya mtihani huo. Kwa maana moja inakuonyesha kwamba mwaka huu idadi ya ufaulu umeongezeka zaidi, tumefika asilimia 82.7. Ndugu wananchi, mwaka huu kwa mara ya kwanza uchaguzi wa wanafunzi wa kidato cha kwanza umefanyika kwa kutumia mfumo wa kielektroniki wa uchaguzi wa wanafunzi, yani Student Selection Management Information System. Mfumo huu umesaidia mambo makubwa yafuatayo. Kama nilivyosema, TAMISEMI tumeamua kuwa wizara kiongozi kuhakikisha kwamba taratibu zetu na kazi zetu zote sasa hivi tunaziendesha kwa utaratibu wa kimifumo. Kwanza kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunapunguza ule muda ambao huko awali ulikuwa unatumika zaidi, lakini hata vile swala zima la kibajeti. Kwa hiyo utaratibu huu umetusaidia mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, kupunguza muda wa mwingi uliokuwa unatumika kuchagua wanafunzi wa kidato cha kwanza katika ngazi ya mikoa. Mbili, kupunguza gharama zilizokuwa zinatumika wakati wa zoezi hilo. Na tatu, kuongeza ufanisi katika uchaguzi wa wanafunzi. Ndugu wananchi, wanafunzi waliofaulu watajiunga na masomo ya kidato cha kwanza mwaka 2021 kwa awamu ya kwanza, kwamba kwa awamu ya kwanza hii jumla ya wanafunzi 759,706 sawa na asilimia 91.1 ya wanafunzi waliofaulu, wakiwemo wavulana 368,174 na wasichana 391,532 wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Kati ya waliochaguliwa, wanafunzi 4169 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni kwa mchanganuo ufuatao. Moja, wanafunzi 970 watajiunga na shule za wanafunzi wenye ufaulu mzuri zaidi. Mbili, wanafunzi 1238 watajiunga na shule za ufundi. Na tatu, wanafunzi 1961 watajiunga na shule za bweni za kawaida. Aidha, wanafunzi 775,55,537 wakiwemo wavulana 362,247 na wasichana 375,665 wamechaguliwa kujiunga na shule za sekondari za kutwa katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Ndugu wananchi, miongoni mwa waliochaguliwa wanafunzi wanahitaji maalum ni 2491 wakiwemo wavulana 1312 na wasichana 1179 sawa na asilimia 75 ya wanafunzi wenye ulemavu kufanya mtihani huo mwaka huu. Ndugu wananchi, jumla ya mikoa 9 ambayo ni Kagera, Katavi, Lindi, Mtwara, Mwanza, Njombe, Ruvuma, Songea na Tabora imeweza kuwapangia shule wanafunzi wote waliofaulu kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021. Naomba kuchukua fursa hii kuwapongeza viongozi wote wa mikoa hiyo na watendaji wote wa mikoa, wilaya na halmashauri na wananchi kwa ujumla katika mikoa hiyo 9 waliofanya juhudi kuhakikisha wanafunzi wote wameweza kupangiwa kujiunga na kidato cha kwanza 2021 katika awamu ya kwanza wote bila kukosa. Hongereni sana katika mikoa hiyo wote. Hata hivyo, jumla ya wanafunzi 74,166 sawa na asilimia 8.9 wakiwemo wavulana 34,861 na wasichana 39,305 hawakupangiwa shule katika awamu hii ya kwanza kutokana na uhaba wa vyumba vya madarasa. Kama nilivyosema hapo awali, wanafunzi wenye sifa ambao hawakupangiwa shule katika awamu hii ya kwanza watapangiwa shule katika awamu ya pili kabla ya tarehe 28 Februari 2021. Kwa hiyo ni malengo ya serikali na mipango ya serikali kwamba wanafunzi wote wenye sifa waliofaulu wote watajiunga sekondari mwaka 2021. Ndugu wananchi, mikoa ambayo wanafunzi waliobaki watapangiwa shule katika awamu ya pili na idadi ya wanafunzi wake ni kama ifuatavyo. Mkoa wa Arusha, jumla wanafunzi 2768. Mkoa wa Dar es Salaam, jumla wanafunzi 14926. Mkoa wa Dodoma, jumla wanafunzi 7145. Mkoa wa Geita, wanafunzi 9572. Mkoa wa Iringa, wanafunzi 907. Mkoa wa Kigoma, wanafunzi 5498. Mkoa wa Kilimanjaro, wanafunzi 3015. Mkoa wa Manyara, wanafunzi 557. Mkoa wa Mara, wanafunzi 7809. Mkoa wa Mbeya, wanafunzi 5549. Mkoa wa Pwani, wanafunzi 6888. Mkoa wa Morogoro, wanafunzi 4676. Mkoa wa Rukwa, wanafunzi 564. Mkoa wa Shinyanga, wanafunzi 234. Mkoa wa Simiyu, wanafunzi 1837. Mkoa wa Singida, wanafunzi 674 na mkoa wa Tanga wanafunzi 1537. Katika mikoa hii, agizo letu ni kwamba ninafahamu juhudi mbalimbali zinaendelea, lakini shughuli zote za ujenzi wa vyumba vya madarasa viwe vimekamilika na watoto hawa, ina maana kabla ya tarehe 28 mwezi wa Februari watatakiwa wanafunzi wote wao wamejiunga na kidato cha kwanza mwaka 2021. Wanafunzi hawa wataendelea kupangiwa shule kadri mikoa hiyo na halmashauri zitavyoendelea kukamilisha vyumba vya madarasa na madawati hadi Februari 2028 kama nilivyosema hapo awali. Ndugu wananchi, napenda kutumia fursa hii kuwapongeza wanafunzi wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza. Aidha, nawashukuru walimu, kamati za shule, maafisa elimu kata na viongozi wote wa halmashauri na mikoa na wadau wa maendeleo hapa nchini, especially maendeleo ya elimu, kwa kutoa ushirikiano katika kusimamia uendeshaji na utoaji wa elimu bora hapa nchini. Aidha, napenda kuwaasa wanafunzi wote waliochaguliwa kutumia nafasi hii ili nafasi hii walioipata katika kujifunza ili wafikie malengo waliojiwekea. Ninawaagiza walimu na watendaji wa sekta ya elimu katika ngazi zote kuongeza bidii katika kusimamia na kufuatilia utoaji wa elimu ili kufikia malengo ya elimu yaliyowekwa na serikali. Ndugu wananchi, ninatoa wito kwa viongozi wa mikoa na halmashauri kushirikiana na wadau wa elimu kukamilisha majengo na kuandaa mazingira ya kuwapokea wanafunzi wote waliochaguliwa kuanza masomo yao mwezi Januari 2021 bila vikwazo vya aina yote, ikiwemo michango mbalimbali, ili kutekeleza mpango wa utoaji wa elimu msingi bila malipo. Ninawahimiza wazazi, walezi na jamii kushirikiana na viongozi wa wilaya, halmashauri na shule kuhakikisha kuwa wanafunzi wote waliochaguliwa wanaandikishwa, wanahudhuria na kubaki shuleni hadi watapohitimu elimu yao ya sekondari. Ndugu wananchi, nawaagiza wakuu wa mikoa wote na wilaya kuhakikisha wanafunzi wote wanaripoti shuleni kwa wakati. Na pia kama alivyoagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu, ninawasisitiza viongozi wote wa mikoa ambao baadhi ya wanafunzi wake hawakupangiwa shule katika hii awamu ya kwanza wahakikisha kuwa wanakamilisha ujenzi wa vyumba vya madarasa pamoja na madawati kabla ya tarehe 28 mwezi Februari 2021. Mwisho ni waombe wazazi na walezi ambaye mzazi yote hata kuwa na hoja ya aina yote juu ya uchaguzi huu, mzazi yoyote au mlezi yote akiwa na hoja juu ya uchaguzi wa wanafunzi afike kwenye ofisi zetu, akutane na maafisa elimu wa mikoa na halmashauri husika ili aweze kuhudumiwa ipasavyo. Kwa hiyo tumefanya selection hii kama tulivyosema kwa mara ya kwanza. Hii ni mara ya kwanza kihistoria uchaguzi umefanyika kwa mfumo, kwa utaratibu wa kielektroniki. Haya ni mapinduzi makubwa tuliyopata. Kwa hiyo kama kuna mzazi au mlezi yoyote akiwa na changamoto yoyote akutane na maafisa wetu elimu mikoa, hali kadhalika maafisa elimu wetu wilaya, kwa ajili ya kupata ufafanuzi wa hapa na pale.
Aidha, mtu yote anaweza kupiga simu katika kituo chetu cha huduma kwa wateja katika ofisi ya Rais TAMISEMI kwa namba 026 21 60 21 0. Naomba nirudie tena. Hii ni namba kwa yenye huduma kwa wateja, ni ofisi ya kwanza katika upande wetu wa wizara ambayo tuna dirisha maalum la huduma kwa wateja kokote mtu alipo apige simu. Apige simu kwa namba 026 21 60 21 0 au atume ujumbe mfupi wa SMS au WhatsApp kwa namba 0735 160 210, namba ya message za kawaida, ama kwa WhatsApp 0735 160 210. Ninatoa wito kwa viongozi wa mikoa, wilaya na halmashauri zote kuteua maafisa wa kushughulikia changamoto zinazowakilishwa na wananchi kwa wakati. Kama tulivyosema kwamba kuna watu inawezekana wakawa na changamoto mbalimbali. Hili ni langu kwamba katika ngazi hizo zote wateue maafisa maalum watakaoshughulikia matatizo mbalimbali ya wananchi kwa lengo kubwa kwamba hatutaki wananchi waendelee kusumbuka kipindi hichi ambacho TAMISEMI imeamua kwamba TAMISEMI ya wananchi kuhakikisha wananchi wanapata taarifa zote kwa wakati. Niwashukuru sana, hasa nimshukuru katibu mkuu wangu Engineer Nyamuhanga pamoja na timu yako ya watendaji. Niwashukuru wote mikoa yote, niwashukuru viongozi wote wa wilaya, niwashukuru viongozi wote wa halmashauri, lakini washukuru walimu na wazazi kwa ushirikiano mkubwa uliotuwezesha. Tumeweza na mchakato mkubwa sana wa kielimu hivi sasa, kama mlivyoona takwimu kwamba kwa kadi tunavyokwenda, spidi ya kazi inavyoenda, ufaulu umezidi kuongezeka, na hili ni jambo jema kwa Tanzania. Lakini shukrani zote zimfikie Dr. John Pombe Magufuli, ambayo jicho lake la kusema kwamba elimu bila malipo imeleta mafanikio makubwa leo hii kuona wanafunzi wengi wameongezeka mashuleni, lakini hali kadhalika vijana wanajituma kwa sababu wakiwa na uhakika kwamba wataenda kusoma, kwa vile gharama nyingi zimebebwa na serikali. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki elimu yetu. Asante sana kwa